اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Ikhwani, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma, si mwingine mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shaban, ama liyaumu, ama siku ya leo tupo katika miezi yetu mitukufu tukiendeleza mwendelezo wetu kama adatuna, kama ada yetu, tukiendeleza vipindi vyetu mbalimbali. Kama kipindi kilichopita tulihusiana kwamba tupo katika kumi hili la mwisho, kumi ambalo tupo katika mwezi huu, miezi hii, miezi mitukufu, na mbele yetu pia kuna mambo matukufu. Kwa wale ambao kwamba Allah atawapa neema ya kwenda haji, basi watakuwa katika jambo kubwa sana. Wasiende tena haja ikawa kama ni hija vile ya utalii. Mjitahidi miende huko mfanye ibada, mna matatizo, mnahitaji janna, mnahitaji mambo tele wa tele. Nendeni na mtuombe dua, na sisi ambao kwamba Allah hajatupa taufiki ya kufika, inshallah mwakani na sisi tumewekania. Mimi niliwekania mwaka huu ya kwenda hija, lakini ndo mambo hayajakuwa vizuri, lakini bado nia yangu iko pale pale na masiku bado hayajaisha, bado sijakata tamaa, kwa sababu masiku bado kwa Allah hakuna wingi. Kwa Allah hata ikibakia siku mbili anaweza kufanya maamuzi ndani ya siku mbili, na wepesi uliopatikana kwamba visa ya kwenda hija inakuwa alhamdulillah haisumbui sana. Ukienda kwa zile taasisi ambazo zinaosafirisha mahujaji jambo linakuwa vizuri. Mwenyezi Mungu atuafikie kwenye jambo kubwa la kheri kama hili na sisi tuweze kulitekeleza. Ndugu zangu, tupo katika masiku ya kuchinja, masiku ya kujipinda kiibada, na mimi pia siwaachi mbali na kuwakumbusha kwamba mbele yetu tuna masiku 10. Allah yuwaapia masiku haya, anasema walfajri wa layali ashir. Ana hapa na zama za alfajiri na masiku 10 yale ya mfungo tatu. Washafi wal watri, Allah anaapa kwa namba shufa na namba witri. Kwa ajili hiyo mpaka ukikuta Allah anayapia masiku, anayapia siku, anayapia zama, wal asr, wadhuha, wal laili, vitu kama hivyo, washamsi wadhuhaha. Naam, Allah hapii tu kwa upuuzi upuuzi, anaapa ndani mwe kuna kitu adhimu sana. Na ndio maana yule mtu ambaye kwamba akaapa kiapo kwa kumwapia Allah kwa jambo fulani, basi ajue Mwenyezi Mungu hilo jambo analitilia uzito. Hata zama zile kipindi cha mahakama za Kiislamu, ukikosekana ushahidi unaambiwa uape kwa jina la Allah. Kama utakuwa ni mrongo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakushughulikia kwa kiapo kile, kama si leo kesho. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, hatutaki kuingia kwenye mada hiyo kubwa zaidi, tuwakumbushana kuhusiana na ibada adhimu ya masiku 10 na masiku 10 matukufu ya Dhulhijja. Tushikamana nayo kwenye ibada, na pia tuwakumbusha wale wachinjaji, umetia nia ya kuchinja tuletee. Pia tuwaambia ndugu zangu, yawezekana uko sehemu wewe ukichinja nyama hamna anayehitaji, kila mmoja katosheka, hamna ile watu kupeana. Tuletee sisi huku tukuchinjishie. Kwa ajili hiyo tutakapokuwa tumekuchinjishia wewe utakuwa mpata fadhila. Hizi neema sio tuwaachie tu Waturuki na Waarabu na watu gani huko wanakuja kutuchinjia. Mtu anachinjisha mang'ombe zaidi ya 1000. Sisi tumekaa tutaki mbuzi kimoja, hatutaki kuchinja, tuleteni. Na ikikupendeza katika kufanya kheri, kufanya ihsani zaidi, nunua hata na mchele. Mtu ampa nyama unampa na mchele. Ndio miezi yenyewe na masiku hayo ya fadhila. Pitisha mambo yako na wewe umo umo. Kuchinja si jambo dogo, jambo ambalo amekombolewa Nabiyullah Ismail kwa kuletwa mnyama, si jambo dogo. Na kama ingelikwepo Allah Subhanahu wa Ta'ala angeidhinisha Nabiyullah Ismaili achinjwe na Nabii Ibrahim kwa kutekeleza ibada ile, basi ingelikuwepo mpaka sasa. Kila mtu alitakiwa kwa kutekeleza ibada amchinje mwanaye anayempenda, lakini Allah kwa kutuonea huruma sisi, najua imani zetu ni dhaifu, ndio maana Allah katuonea huruma. Allah akaletwa kondoo kutoka peponi akamchinja Nabii Ibrahimu kondoo yule kwa kufidia Kama alivyosema mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidihisha kwa kichinjo kitukufu. Naam, si jambo dogo kuokolewa mtu uhai wake akafidiwa mnyama, na wewe chinja. Mona, ukiona mambo mazonge mazonge, imetokea misimu ya kuchinja, piga ndege moja kwa ajili ya wawili hapo hapo, naye mweleze shida zako, mwambie Rabbi, nachinja kwa ajili yako na pia niondoshe matatizo yangu. Allah sio mwingi wa Allah sio mchoyo wa fadhila. Allah si mdogo wa ikramu. Allah atakusanya yote. Innahu ghaniyun hamidu. Allah yeye ni mkwasi, Allah ametosheka, Allah ni tajiri. Naam. Tunawakumbusha ndugu zangu wale wenye nia ya kuchinja, kama miaka yote ninaofanyaga, leteni zile gharama za kuchinja, tufanye mapema. Tumebakiza wiki moja tu ya kupambana ya kupata kidogo mbuzi wa bei nafuu. Kwa ajili hiyo, yule ambaye aliyokuwa tayari basi anaweza akatutafuta kwa namba zetu zinazopita hapo, tumpe mwongozo ili naye apate fadhila za kuchinja katika haya masiku ambayo tunayoyaendea. Ndugu zangu, mambo ni mengi sana ya kuelezea kunako kuchinja, lakini mimi nawahusieni na naihusia nafsi yangu, tusipitwe na hili jambo, tupitishe mambo yetu ambayo yamekwama, shida zetu, twaumwa, naam, mambo hayafunguki, mambo magumu, naam, pitisha humo. Na ndio maana mtu ambaye anayechinja kwa ajili ya shetani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumuuliza siku ya Kiyama, kwa sababu kuchinja mtu anatakiwa achinje kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi, lakini tunaenda mbio mbio kwamba hala hala tunawahusieni siamu, ibada kwa wingi katika masiku 10 na kuchinja tusisahau. Wewe uko mbali, wewe unaona sehemu ambako ukichinja nyama kuna kumpa, tulete tugee sisi ili upate fadhila zaidi. Tuwape wahitaji, tufurahike na ndugu zetu yaumul Eid, siku ile ya kufurahi. Naam, wasiwe tena mtu anapita anaenda kukaa foleni nyama zaidi ya dakika ngapi anasubiria nyama. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri na awasimamie na awafanyie wepesi na awajalie kwamba tuwe ni wenye kutekeleza jambo hili. Ndugu zangu, ni mao shifa yapo, kashikashi ipo, limao mujarabu ipo. Naam, na pia huwa tunafanya kipindi live, tunakuwaga YouTube mara nyingine tunakuwaga live, mara nyingine pia kwenye YouTube yetu tunakuwa live. Kwa ajili hiyo tunawakaribisheni sana tena sana na sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana nawatakia utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vyema Habibi Suleiman bin Sultani, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani, bila kumsahau msimamizi wetu wa vipindi Hamisi bin Kimaka. Yeye ndio msimamizi wa vipindi akihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.